Kuna mengi ya kujifunza kila siku.
Kabisa.
So leo tulikuwa tuko na mchungaji Richard Kahanja na kuna mengi ambayo tumeongea kama mlivyosikia kwenye kipindi.
Kabisa.
Kuna mengi ambayo amenishauri, lakini mi nadhani niko kwenye verge bado ya kuendelea kupokea ushauri.
Sawa sawa.
Kwa kesho tutakuwa tuko na nani,
Psychologist mwingine.
Na psychologist mwingine.
Psychologist mwingine.
Kesho kutwa tutakuwa tuko na
Mpaka siri zikamilike, Mpaka siri zikamilike.
Paka.
Mpaka siri zikamilike. Kwa hiyo as we go tutakuwa tutaleta mashehe, tutaleta wanasaikolojia, tutaleta watu tofauti wa kawaida. I'll be grabbing ma ushauri kwa sababu mimi nataka nijue na watu wengine pia wana nini cha kuniambia, nini cha kuniadvise. I'm not perfect. Mimi sio malaika, sijakamilika. Kwa hiyo na mimi niko kwenye jamii, mimi ni kioo cha jamii.
Kabisa.
Kwa hiyo when it comes to swala ambalo limeni affect mimi au limenihusu mimi, nahusisha jamii moja kwa moja. Na ndio maana hata katika kwenye kulitatua hili swala ambalo limetokea, imebidi nihusishe jamii moja kwa moja.
Kabisa. Ndio.
This is me directly nahusisha jamii na nimeamua nitumie platform hii ya Furaha FM. Kwa hiyo as we go, kila siku tutakuwa tuna kitu cha kujifunza. So mimi what I can tell people, waendelee kutune into Furaha FM kila siku kuanzia saa 4 mpaka saa 6.
Sawa.
There's lots
Ni loud clear.
Labda ni kwa nini sio Furaha na sio sehemu nyingine yoyote?
Unasema kwamba umepitia mengi.
Kwanza kabisa ni mimi napenda vitu ambavyo vipya ambavyo vinakuja kwenye ramani kwa kasi. Sijui unanielewa. Furaha FM pia ni radio ya vijana. Inaangalia sana wenyewe wanasema it's the youth choice. Kwa hiyo nimechagua platform ambayo itakuwa ni easier zaidi sauti yangu ikasikika. Naona kama vile platform nyingine zitakuwa zina vitu vitu vingi, afu mimi sipendi vitu vingi. Hapa niko clean, hapa niko straight to the point. Yani hapa najidai. Kwa hiyo hivyo mimi yangu ni hayo, sitakuwa na mengi.
Kabisa.
Naomba kusema.